Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mradi huu umegharimu shilingi bilioni 1 31 milioni 968 808, ambazo shilingi bilioni 1 ni fedha toka tozo za mafuta na shilingi milioni 31 968 808 ni fedha za mfuko wa barabara. Kazi iliyotekelezwa ni kama ifuatavyo: kusafisha eneo la barabara kwa kilomita 2.14, kupunguza mlima kwa kukata na kujaza mabonde kilomita 2.14, ujenzi wa kalavati mistari mitatu. Manufaa ya mradi. Mradi huu ni kichocheo cha maendeleo ya ukuaji wa uchumi ndani ya halmashauri, kuwa ni barabara pekee inayopelekea makao makuu ya wilaya bila kupita ndani ya wilaya nyingine.
Wale wataalamu waliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi, mradi uko vizuri, pongezi sana. Lakini sambamba na hilo, Mwenge wa Uhuru nataka kusisitiza juu ya swala ya juu ya mamlaka. Wataalamu waliokasimishwa jukumu la kusimamia mradi huu wa barabara, ndugu zetu wa TARURA, hakikisheni mnazingatia viwango na ubora vya utekelezaji wa mradi, ikiwa ni pamoja pindi fedha zitakapokuja mnazoziombea kwa ajili ya ukamilifu na kuweka barabara yetu katika viwango na ubora unaotakiwa, basi mradi wetu uweze kutengenezwa na kukamilika kwa wakati. Fedha zitakapokuja, wataalamu wetu haina haja ya kulala tena, ni kukamilisha mradi, kutengeneza hiyo mitaro, kurekebisha mazingira yote ambayo yanatakiwa kurekebishwa kulingana na utaratibu wa kitaalamu mlioupanga, ili mradi wetu uweze kuwa katika viwango na ubora na uweze kudumu kwa muda mrefu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bado kusema hayo, Mwenge wa Uhuru umependezwa na kuwepo kwa mradi na uko tayari kuendelea na ratiba inayofuata. Asanteni sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.